Wiki chache tu baada ya wasichana 20 wa shule ya upili ya Chelebei kaunti ya Bungoma kutungwa mimba, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Mwaani, Brigita Mutinda, amewalaumu wazazi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao na kuacha watoto wa kike kujilea wenyewe. Mutinda amesema wazazi wamechelea na kuacha watoto wa kike kulelewa na dunia, ambapo wanaume wakatili wanawatumia vibaya. Akiongea wakati wa siku ya kilimo ya shule hiyo, mwalimu huyo amewapa ushauri wazazi kuangalia kwa makini watoto wao wa kike na kuwapa mawaidha ya namna ya kujikimu na kujiepusha na ngono za mapema.
Watoto wanapokuja nyumbani, tafadhalini wazazi wenzangu, angalia mtoto, mwelekeze, usimwachilie ovyo ovyo kwenda kwa mapati, kwenda kuona family friends, na hujui mtoto anaenda wapi hasa.
Kadhalika, mwalimu huyo amewaonya wazazi wa kiume kuheshimu wanao wa kike, akiongeza kuwa hakuna sheria mwafaka ya kumlinda mtoto wa kike. Naye Ann Bore ambaye ni mshauri wa shule hiyo amewalaumu wazazi kwa kuangalia kanda za sinema na video chafu mbele ya watoto wao.
Unapata wakiwa pale nyumbani, watoto wanapata upungufu wa uongozi. Hakuna wazazi wako na kazi zingine mingi ambazo wanazingatia, ambazo zinafanya wasipate muda wa kuongea na watoto, waweze kuelewa watoto wao wamefika kiasi gani.
Bore amesema watoto wengine hutungwa mimba baada ya kunajisiwa na jamaa zao, lakini hawawezi kuongea kuhusu swala hilo sababu wanaogopa. Visa vya mimba za mapema vinaendelea kuhangaisha jamii nyingi humu nchini, huku watoto wa kike wakilazimika kuacha shule na kusitisha ndoto zao baada ya kutungwa mimba. Winnie Atieno, QTV.